Hapo nyumbani mko salama, mnafurahi, mko tayari kuwatch siku ya leo walimu venye wanafunza. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari na wazazi wawasaidie mahali hamutaelewa, na sisi tuko tayari hapa kulingana na uwezo wa Mungu. Kile tutawaletea najua kitawasaidia kwa maisha yenu. Kwa majina naitwa Teacher Mary. Zaidi ya yote bado nimeokoka, nina Yesu. Ninawaombea sana sana na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nasi. Kwa wakati huu tunaenda kusikiza neno, na uwe makini sana, usikize hiyo neno, usisikize tu uone tu simu, but hiyo neno ukubali ikujenge, lijenge maisha yako na maisha yako haitakuwa vile tena. Kwa wakati huu tutakaribisha our pastor, Pastor Christine ndiye aweze kutuletea neno. Inueni mikono tuweze kumkaribisha na miguu, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Haleluya. Nisalimieni hivi watoto, ninajua kwamba mnanipenda na mnatupenda kama walimu wenu, na umbali huu tumefika ni kwa sababu najua mnatuombea mkiwa nyumbani. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuweze kuingia katika neno la Mungu. Tumekuwa tukijifundisha mambo mengi sana kuhusu tabia, kuhusu talanta, na siku ya leo ningetaka tujifundishe kitu tofauti, na nataka sasa ujiandae na Biblia yako na kalamu yako, hiyo yote mami amekupea ili uweze kusikia na utulie hapo ukiwa nyumbani waniangalia. Bado niko na Yesu na najua hata nyinyi Yesu amewalinda. Nataka tuingie katika kitabu cha Marko ama Mark chapter 2 kuanzia mstari wa kwanza. Marko wa pili. Marko, unajua tulisema ya kwamba there are books of Gospels, moja ya vitabu ambavyo Yesu amezungumzia kazi yake hapa duniani na mambo mengi aliyofanya, na tunataka kuona moja wapo ya hizo kazi. Kuanzia mstari wa kwanza inasema, a few days later when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. So many gathered that there was no room left even outside the door, and he preached the word to them. Some men came bringing to him a paralytic carried by four of them. Since they could not get him because of the crowd, they made an opening in the roof above Jesus, and after digging through it, lowered the mat the paralyzed man was lying on. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." Hiyo ni neno la Mungu ambalo tunaona kwamba Yesu alipoingia katika mji mmoja unaitwa Kapernaumu. Unaitwa nini watoto? Kapernaumu. Na wakati alipoingia, kama vile unaona rais akija ujulikane ako katika Embu County, watu wanaenda kumuona, wanakimbia, wengine wanafunga kazi zao, maana hawajazoea kumuona. Na kwa hivyo Yesu Kristo mahali popote alikuwa anaenda, alikuwa anatenda mema, kama vile tunaimbaga kwamba popote alienda alitenda mema, popote alienda Yesu alitenda mema. Sasa akaingia Kapernaumu haweze kutenda mema. Na maandiko inasema wakati alipoingia katika hekalu, watu wakaja wakajaa katika ile hekalu, watu mpaka nje watu wakasimama, wengine wanachungulia kwa madirisha, wengine wanachungulia, wanapanda miti waweze kuona kile Yesu alikuwa anafanya. Maana mahali popote Yesu alikuwa anaenda, vipofu wakiwa pale wanapata kuona, viwete wanatembea, mtu akiwa na ugonjwa wa kupooza anaponywa. Na wakati huu Yesu alikuwa anaendelea kuhudumia watu, maandiko ama Biblia inatuambia kwamba kukaja watu wanne. Wangapi watoto? Wanne. Hebu nifanyie hivi, watu wanne ambao walikuwa wamebeba mtu aliyepooza. Walikuwa wamebeba mtu amefanya nini? Amepooza. Haleluya, ya kwamba kila mtoto amewahi kutana, hiyo ni shuleni kule mnasomea, ama mmeenda na mama mkakuta mtu hawezi kutembea, mwingine ako kwa wheelchair. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa amepooza, angetembea, ilibidi abebwe na watu. Watu wanne wakambeba, na wakati walipokuja wakaangalia, wanatafuta mahali pa kuingizia huyu mtu, lakini hawangepata kabisa. Na Biblia inasema hivi ya kwamba watu walipotulia hivi wakasema hatuwezi rudi na huyu mtu. Na kwa hivyo kila kitu tunasoma hapa tunaona kwamba hawa watu waliweza kusaidia huyu mtu ama huyu mzee aliyepooza. Na nikiwa hapa nyumbani nakuuliza hivi, Wewe umesaidia wangapi tangu wakati kipindi hii tulifunga makanisa ama tukawa ya kuwa nyumbani bila kuja kanisa? Umesaidia nani? Kuna wengine wamekula wakawa wakubwa na nguo zako hazikutoshei, hazitaki kukaa kwa nyumba mtoto. Pea mtoto jirani hapo ambaye anatoshewa na hiyo manguo. Maana tunaona kwamba hawa watu wanne, huyu mtu hakuwa wao, ni kusaidia walimsaidia, wakampeleka kwa Yesu. Na maandiko inasema wakatoboa. Unaona kama hapa juu wakaja wakatoboa, wakapima hiyo mtu vile atakavyokuwa, wakatoboa, wakamtalamshia mahali Yesu alikuwa mpaka chini. Na Yesu alipoangalia wazee wanne, maandiko inasema hivi, akawaambia, akaona imani yao. Akaona nini watoto? Imani yao. Na tumekuwa tukisoma mambo mengi kuhusu imani, ya kwamba hatuwezi pendeza Mungu wetu bila imani. Ni mpaka tuwe na imani. Na wakati mwingine nawapeana mfano na wale wako class 8, wale wako darasa la 8, mtu ajui atapata marks ngapi, lakini anasoma kwa imani, anajua atapita na ataenda shule mzuri. Na kwa hivyo tunaona hawa wazee wanne walipomteremsha huyu mzee aliyepooza, Yesu alipendezwa na imani yao na akaweza kuponya huyu aliyepooza, na akamwambia kwamba chukua mati yako na uende, maana alikuwa ameponywa tayari. Kwa hivyo hii Biblia ama neno la Mungu linafundisha nini watoto? Jinsi ya kusaidiana, jinsi ya kuonea wengine huruma. Wengine wanahitaji msaada wetu, wengine hata wapati chakula. Watoto mnacheza na wao huko hawana chakula, wapee wakati ambao uko na ngumi mbili, mpee moja ili uweze kuwa baraka kwake. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujifunze hivi watoto, ya kwamba tukiwa na imani hakuna mambo haiwezekani. Kile kilisaidia au wazee wanne waweze kusaidia huyu mzee kupata uponyaji kwa Yesu Kristo ni imani waliokuwa nayo ya kwamba huyu mtu akiguswa na Yesu, hata kama watu wamejaa aje, ataweza kupona. And that's why tunaona kwamba tunajifundisha mambo mengi ya kwamba tuwe na moyo wa kusaidiana. Maana tunaona kwamba hawa wazee waliweza kusaidia mzee, angefika kwa Yesu akiwa peke yake. Jambo la pili tunaona tunatakiwa kuwa na imani. Nini Yesu aliona kwa watu wanne? Imani. Na maandiko inasema alipoona imani yao akaweza kuponya huyu mtu. Imani hiyo tu ndio ilifanya huyu mzee akainuka na akaweza kutembea, na watu wakaona ama wakafurahia sana pamoja na huyu mzee. Wakati ambao mtu alikuwa kwa shida na apate msaada, watu wengi pia hufurahia. Na kwa hivyo watoto, ni vizuri tuwe na imani na pia tuwe na moyo wa kusaidia wengine. Ukiwa hapo nyumbani, umesaidia wangapi? Ni nani umewahi pea chakula? Wengine tunakaa na majirani, umempea chakula, umempea hizo nguo zako zimekuwa ndogo. Ambia mami sasa unataka upee mtoto wa anti ama huyo jirani, umpee nguo ambayo anatembea na nguo zimelaluka, msaidie. Maana wazee walisaidia mzee na akapata uponyaji. Nataka ufunge macho tuweze kuomba, na najua tutakuwa wakubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi umetupea siku ya leo kuweza Bwana kusikia neno lako Bwana kupitia watoto wako Mfalme Jehova, ili Bwana Mungu neno ambalo linafika na kuingia ndani yao Mfalme ikaweza kuwafaidi, ili Bwana wakaendelea kudumu katika nyumba yako. Natangaza siku ya leo Bwana ya kwamba watakuwa na moyo wa kusaidiana, watakuwa na imani ndani yako Bwana, ya kwamba hata kipindi hiki tunapitia kama kipindi hiki tunapitia Bwana Mfalme epidemic hii Bwana, tutaweza kuipita, maana tunajua uko pamoja nasi. Tuna imani ya kwamba Bwana you are in control Bwana, na utatupigania vita. Jina lako lipewe sifa, na ni kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen and amen. Tupigie Mungu makofi, tupigie Mungu makofi watoto mahali mliko. Mungu awabariki.
Limeinu, liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele.